Kama ulifikiri tayari umekwisha kuyajua matumizi yote ya mipira ya kiume, basi bado kuna mengi hujayajua. Hii leo hapa katika viwanja vya John Mwakangale nimekutana na teknolojia mpya iliyobuniwa na wataalam kutoka idara ya wanyamapori ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa. Hii ni teknolojia ambayo inalenga kwenda kuwakomboa wakulima kukabiliana na wanyamapori waharibifu wa mazao. Ungana nami nikienda kuzungumza hapa na mrembo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa, ambaye yeye ni afisa wanyamapori msaidizi kutoka halmashauri hii. Anatueleza namna gani mipira hii inatumika kwenda kuwasaidia wakulima kuondoa wanyamapori waharibifu katika mashamba yao wakiwemo tembo. Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale ndani ya jiji la Mbeya, mimi ni Enoch Kifumbo wa W News.
Mabomu haya ya pilipili yanatengenezwa kwa kutumia pilipili kichaa ambayo imeshasagwa pamoja na kutumia mchanga. Kisha inachanganywa pamoja na kuwekwa kwenye kondom. Ikishawekwa kwenye kondom inakuwa inafungwa pamoja na hii baruti ambayo baadaye ikishafungwa vizuri inawashwa na kurushwa kule ambako tembo wanakuwa wanafanya uharibifu. Ikishawaka na kuungua, ikilipuka inatoa ile vumbi ambalo lina pilipili ambayo inakuwa inamkera tembo na kuweza kuondoka kwenye ile eneo. Kwa sababu tembo tunafahamu tabia yake, hapendi pilipili. Kwa hiyo njia hii ilikuja kwa kujua kwamba tembo hapendi pilipili. Kwa hiyo ikitumika na wananchi kwa vijiji vile ambavyo vinazunguka hifadhi na kufanyiwa uvamizi wa mara kwa mara wa mazao, njia hii inakuwa inaleta matokeo mazuri. Walitumia njia hii kwa sababu kwanza ni rahisi, lakini pia kondom na mchanga na pilipili ni vitu ambavyo ni rahisi kupatikana. Lakini pia kutokana na kwa kutumia njia hii ukichanganya pamoja na njia hizi za tochi pamoja na vuvuzela inakuwa inaleta matokeo makubwa na mazuri zaidi.
Kuna vitu vingi vya kutengenezea na kuweka pilipili vikalipuka. Kwa nini hasa mliangazia kuweka kwenye kondom?
Kwa watafiti wetu waligundua kwamba kondom ni nzuri kutokana na material yake ni nzuri, inavutika vizuri, na kwamba ikitumika katika kulipua hizi barudi, kulipua inakuwa inatoa matokeo mazuri kwenye kulipuka kutokana na material yake. Hii nylon ni laini sana, kwa hiyo inalipuka kwa ukubwa vizuri na kutoa matokeo mazuri zaidi. Kama mkulima atakuwa amepata mafunzo, ni rahisi njia hii kutumika kama kwa mkulima, kwa sababu ni materials zinapatikana kwa urahisi. Akishakuwa na kondom, akipata pilipili pamoja na mchanga ni rahisi kutumia. Kwa swala la hii baruti hizi zinatolewa na watu ambao wanatengeneza vilipuzi, ambapo sisi kwa upande wetu halmashauri ya Kalambo tulifadhiliwa na shirika la WCS pamoja na TAWIRI, ndipo walitoa vifaa hivi kwa wale wananchi ambao walipata mafunzo haya ya kutumia njia hizi za kudhibiti tembo. Kwa hiyo kwa mwananchi kama ameshapata elimu hii ni rahisi kutumia, hazina ugumu wowote, ni njia za kienyeji ambazo ni rahisi sana kutumia, lakini pia zinaendelea kuboreshwa kulingana na teknolojia yetu ya kisasa ili ziwe zina matokeo mazuri zaidi.
Lakini pia kumekuwa na tatizo la uvamizi wa tembo katika maeneo yetu. Karibuni vijiji 7 kila mwaka huwa vinavamiwa na tembo ambao wanaharibu mazao ya wakulima, hasa mihogo, mahindi na mazao mengine ya chakula. Tembo hawa wamekuwa wanavamia mashamba na takriban ekari 1000 au zaidi ya 1000 kila mwaka huwa zinaharibiwa na tembo hawa. Jua teknolojia hii inaendelea kusaidia kwanza kuendelea kukaa na tembo wetu kwa usalama, kwa sababu tembo hawa kama unavyojua ni rasilimali nzuri kwa serikali, kwamba ni inaongeza kipato kupitia watalii na maeneo mengine. Lakini pia kupitia teknolojia hii wakulima wetu wataendelea kulima vizuri na kukaa vizuri na tembo hawa na kupata mazao yao kwa kuishi nao vizuri.